Napenda pia niwashukuru kuanzia madaktari waliokuwa wanamhangaikia, familia, lakini pia na ndugu wote waombolezaji kwa kuja kukaa na familia hii katika kipindi hiki ambacho kwa mwanadamu ni kigumu sana. Mababa, viongozi wetu wa dini, wachungaji, sana sana, maana huko ndiko tunakokwenda, tunahitaji neno la kutuimarisha. Basi kama ilivyosema, ninalazimika, ningependa sana nishiriki mpaka mwisho, lakini ninalazimika kusafiri kwenda Dar es Salaam, na kama mnavyofahamu, ni kumsihi Mungu awafariji wote. Baba wa mbinguni anafahamu kabisa dada yetu Mwele. Mwele alifanya kazi njema sana, alifanya kazi njema kwa nchi yetu, alifanya kazi njema kwa wagonjwa aliowahudumia, aliliinua jina la Tanzania kimataifa huko alikokwenda kufanya kazi. Kwa kina mama wa Kitanzania, huyo ni mama shujaa kabisa. Kwa hiyo tunamrudishia Mungu shukrani kwa kutupatia binti huyu Mtanzania ambaye alisimama na kunyanyua bendera ya nchi yetu kule alikokwenda kufanya kazi, lakini hata hapa nchini katika tafiti alizofanya ni akina madaktari wachache sana ambao wanajielekeza kufanya tafiti za kuweza kutatua matatizo ya magonjwa ambayo yanasumbua wanadamu na hasa hapa Tanzania. Kumbe baba yetu Mheshimiwa John Malecela, umtukuze Mungu, umsifu Mungu, alikupa binti mzuri. Angekuwa ameishi maisha ya ovyo ovyo tungesikitika zaidi, lakini tunaamini kwa kazi hiyo njema Mwenyezi Mungu atampokea. Na baba ufarijike kwa maneno hayo, lakini pia familia nzima muone kwamba Mungu alitupa zawadi kupitia kwako, taifa zima linamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya Mwele. Mwenyezi Mungu awabariki sana, asanteni. Basi na Mwenyezi Mungu awasindikize mpaka dakika ya mwisho kwenye nyumba yake mtakapokwenda kumpumzisha. Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe.